Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Punde maji yakapita, mikiguna ushafika, jina gani hujani.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na nimekusogezea story ambayo inamuhusu msanii mpya wa WCB Bibie Zuhura Kopa, wengi tukimfahamu kwa jina lake la kisanaa kwa jina la Zuchu. Kama ambavyo unafahamu, jana tulikujuza sasa ile ngoja ngoja ambayo ilikuwa ikiumiza watu matumbo kwamba nani ambaye atasainiwa rasmi. Jana Diamond Platnumz alimtangaza msanii wake mpya ambaye anaitwa Zuchu na kusema kwamba ndiye ameenda kuwa msanii wa sita kuwa chini ya WCB, mdada wa pili kuwa chini ya WCB, na akatuambia kwamba tuweze kusubscribe YouTube channel yake kwamba mastori kibao yanakuja kutoka kwa Zuchu na masongi mazito. Sasa Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mzito sana kwenda kwa Diamond Platnumz pamoja na management ya Wasafi kuweza kuwashukuru. Kitu kikubwa sana ambacho amekieleza, na watu mbalimbali wakaenda pale kumpongeza, akiwepo mkuu wa wilaya Kisarawe Bi Jokate Albert Mwegelo na watu wengine mastaa mbalimbali ambao wameguswa na wamefurahi kuona binti huyu amefikia sehemu kama hiyo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafahamika anaimba, lakini hakuweza kupata fursa ya kuweza kusikika sehemu kubwa. Kwa hiyo rasmi amesainiwa katika lebo ya Wasafi na imani atafika mbali zaidi, na kwa kipaji alichonacho huyu binti kiukweli tutarajie makubwa kutoka Wasafi. Sasa Wasafi wamepata msanii ambaye ataweza kuleta competition na wasanii wengine. Tusome ujumbe wake. Zuchu aliposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba it is a hug hana to final fulfill my dream, na pia ni baraka na bahati kubwa sana to be signed under the biggest label in Africa, WCB Wasafi. Nikiwa kama mwanamke, ndoto yangu kubwa ni kutumia kipaji changu kuthibitisha ule usemi wa powers not given to you, you have to take it, kwamba yaani nguvu haiji kwa kupewa bali kwa kujitengenezea mwenyewe. Na hii ni ili kufuta imani na dhana potofu kuwa wanawake hawawezi bila ya kuwezeshwa. Na muhimu zaidi pia, safari yangu katika muziki iende kuwatia nguvu wanawake wote kupambana katika kutimiza ndoto zao. Kwa zaidi ya miaka 4 niliisubiri hii siku. Thank you Diamond Platnumz and the world WCB Wasafi Management for believing in my talents, except the absolute best. To all music lovers from all over the world, naitegemea sana sapoti yenu. Asante Mwenyezi Mungu kwa kipaji na nafasi hii. Ninakuomba uniongoze katika njia ya mafanikio. Akaweka ile hashtag ya Zuchu WCB for life, akawa ameandika vile. Miongoni mwa watu ambao walienda kucomment pale ni mama yake Bi Khadija Omar Kopa, akasema nafarijika, Mungu akusimamie. Mkuu wa wilaya Kisarawe Bi Jokate Albert Mwegelo alicomment akasema kwamba so much grace, such a beauty, too much talent, congratulations and all the best Zuchu. Alia, mtangazaji wa Wasafi ambaye ni rafiki yake pia, alisema amin baby girl. Mwingine akacomment akasema kwamba mashallah, hongera sana. Mtu mwingine ni Keisha Queen, yeye alicomment akasema karibu mdogo wangu, taifa na dunia isikie sauti yako na kipaji chako. Watu mbalimbali wakawa wanaenda kucomment pale kuweza kumpongeza katika hatua hiyo kubwa ambayo ameipiga. Alikuwa anamaanisha kwamba ni hatua kubwa sana ambayo ameifikia katika maisha yake, akiwa kama mwanamke anaenda kufuta ule usemi wa kwamba nguvu haiji kwa kupewa bali inakuja kwa kujitengenezea mwenyewe, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba wanawake mpaka wawezeshwe. Na huu msemo umekuwepo sana kwa Queen Darleen kwamba anabebwa na Wasafi ni kwa sababu ni lebo ya mdogo wake, that's why amekuwa anaendelea kuwa pale, lakini hastahili kuwa pale. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema hivyo, lakini kwa alichokiandika Zuchu anasema kwamba anaenda kufuta ule usemi wa kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. Ana imani kwamba mwanamke anaweza bila kuwezeshwa, na ndio maana anasema kwamba nguvu haiji kwa kupewa bali inakuja kwa kujitengenezea mwenyewe. Na hii ni kweli, kuna wanawake wengi wanawezeshwa, lakini hata wakishawezeshwa wanashindwa kuweza. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba na muhimu zaidi safari yake ya muziki iweze kufika mbali zaidi, na anawatia nguvu wanawake wote ambao wanapambana. Na akasema ni zaidi ya miaka 4 ameisubiri hii nafasi, na hii ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba Zuchu hajaingia jana WCB na kusainiwa leo. Unaona kwamba ameingia mwezi wa pili, mwezi wa 4 akasainiwa. Hapana, anasema kwamba takriban miaka 4 akiwa pale WCB, yupo tu pale, wanampika, wanaendelea kumwangalia atakuja kufikia lini mafanikio yake. Kwa hiyo ni safari kubwa sana ambayo alikuwa anatamani siku moja aweze kuifikia, na inshallah Mwenyezi Mungu amembariki, ameweza kuifikia. Anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufikia hatua hiyo kubwa ambayo siku ya jana ameweza kusainiwa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mama yake Bi Khadija Omar Kopa usiku wa jana, yeye Posti picha ya mwanae na kuandika hivi: kila hatua dua, Allah kuongoze mwanangu, imekuwa ndoto zako kwa miaka mingi sana na leo umetimiza nusu ya ndoto hizo. Kilichobaki ni dua na sala nyingi ili Allah azidi kukusimamia. Nimefurahi sana sana na Allah awasimamie nyote, wewe na mabosi zako na wenzio wote unaofanya nao kazi. Mzidi kuendelea kufanya mazuri na makubwa. Tulia, upo sehemu salama mama, na kupenda sana mwanangu. Akamtagi pale Official Zuchu, akamtagi Diamond Platnumz na watu wengine, management ya Wasafi. Sasa baada ya Zuchu pia kuposti hiyo video na caption hiyo siku ya leo, Bi Khadija tena hakuishia hapo, alirejea tena kuandika ujumbe mzito kwenda kwa binti yake na kuandika kwamba yani sijalala kwa amani, kwa furaha, maana kama siamini, tumemfuta sana machozi mpaka leo kufikia hapa, basi ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Wapenzi, tumpokee binti yetu, tumshike mkono, akawe chachu ya kusimamisha hisia za mabinti wenzake waliokata tamaa. Sasa tuende kwa bio yangu hapo tukasubscribe YouTube channel yake ili tuwe wa kwanza kuona kazi zake. Official Zuchu, subra ni ibada mama. Unaona, Zuchu akaenda kumshukuru pale mama yake, aka comment akasema kwamba my everything, mama wa kipekee kabisa, sina cha kukulipa mama, I love you. Akawa ameandika vile. Watu mbalimbali wakaenda katika ile post ya Bi Khadija kumpongeza, hongera sana Bi Khadija, ni hatua kubwa. Ni kweli ni hatua kubwa sana, unajua sikwambie mtu, unajua hatua kama hii kuifikia, ni hatua kubwa sana. Anakwambia amekaa takriban miaka 4 akiisubiri siku gani itaweza kufika. Na kama unakumbuka mwaka jana mwezi wa 7 Diamond Platnumz alisema anataka kumsaini msanii wa kike katika lebo yake, watu wakasema ni Zuchu, ni Ruby, ni Zuchu, ni Ruby, lakini ikaishia pale, haikuweza kutokea. So hata juzi alivyosema kwamba anaenda kumsaini msanii mpya, watu wakawa kama vile hawamwamini kwa sababu wanajua huko nyuma aliwahi kusema jambo kama hilo na halikuweza kutimia. Lakini siku ya jana saa 3 usiku ameweza kulitimiza. Hatimaye amemposti Zuchu, amemsaini Zuchu na kutuambia kwamba ndiye msanii mpya ambaye amesainiwa chini ya WCB na ana imani kwamba dunia itatambua makubwa kutoka kwa Zuchu. Komenti zimekuwa nyingi sana wakimpongeza, wanamtakia kila la heri, na imani hata wewe pia nimeona komenti zako katika stories zilizopita kwamba unampongeza, unamtakia kila la heri. Kiukweli ana kitu kikubwa sana. Ukitazama wimbo wa Superwoman, yeye ndo ameimba ile chorus ya Superwoman, ule wimbo wa WCB ule wa Wasafi, kama umeutazama ule ambao waliimba kwa ajili ya siku ya wanawake duniani. Ukitazama baadhi ya cover ambazo amefanya, kuna ile ngoma ya Mbosso na Dekezwa, kuna Utamu ya Mbosso na ngoma nyingine ambayo alifanya na Mbosso imo kwenye album ya Changes ya Romy Jons na bado haijatoka, lakini tushawahi kuisikiliza, utaelewa nini namaanisha. Kiukweli si kwamba tu watu wanamsifia kwa sababu amesainiwa Wasafi eti yuko sehemu salama katika lebo kubwa. Hapana, uwezo anao. Yani katika uwezo anao. Hapa ndipo ambapo watu wanasema kiukweli WCB hamjakosea. Tulikuwa tunahitaji msanii wa kike kutoka WCB ambaye ataweza kuleta competition na wasanii wengine katika game, lakini alikuwa hayupo. Queen Darleen unajua ni mtu fulani ambaye anaimba ngoma ngumu ngumu sana, alafu wadada wengi wenye kuimba ngoma ngumu ni wachache, kina Rosa Ree, sijui kina nani, kina Frida Amani na watu wengine, lakini wanaoimba vitu laini ndio wapo wengi, kina Ruby, kina Nandy, kina Vanessa, kina Lina, unaona. Kwa hiyo watu walikuwa wanataka kuona kwamba nani ambaye anaweza kufanya competition na Nandy akaingia katika tuzo. Ya kila zikitoka ripoti kubwa kubwa, ngoma ambazo zimesikilizwa sana huko, zimetazamwa sana YouTube, zimesikilizwa huko katika Boomplay, sijui wapi wapi, zikitoka tuzo, msanii wa kike ambaye amekuwa akizungumzika sana kwa sasa hivi Tanzania alikuwa ni Nandy, ingawa Vanessa sasa hivi amekaa kimya. Si unajua Vanessa amekuwa busy na Rotimi. Kwa hiyo Nandy amekuwa akitajwa sana mpaka juzi Harmonize alimsifia akasema, Nandy, wewe mbona kila kinachotokea unaonekana tu mdogo wangu. Aisemi na kuadmire sana na nikupongeze. Very soon inabidi tufanye ngoma kuwapa mashabiki, kwa sababu Nandy amekuwa akitajwa kila siku. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Nandy anafanya vizuri sana, ila anahitaji mtu wa kumchallenge, hajampata. Kwa hiyo Wasafi wakaona no, tumlete Hanstone sasa hivi, wakati vijana wa kiume wako wengi na wanapigana kina Marioo huko kina nani. Hapana, hebu mlete Zuchu hapa. Kwa hiyo Zuchu akamepata fursa. Jambo zuri sana, tunawapongeza Wasafi, tunamuombea Mwenyezi Mungu amfikishe mbali. Ni safari ya maisha ambayo kiukweli kama atatuliza akili atafika mbali. WCB wanachukua wasanii wanawafikisha mbali. Tumeona hata Harmonize ameondoka, lakini amepata mafanikio makubwa akiwa na WCB, amefikishwa mbali mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo tuna imani pia Zuchu atafika mbali na mziki wake utakuwa mkubwa zaidi ya hapo ambapo ameweza kuufikisha. Kwa hiyo dropisha comment yako katika hicho ambacho amekisema Zuchu. Wewe una lipi la kumshauri? Nimeona comment watu wanamwambia, "Hey, kwa makini na Diamond achelewi kukupiga kamimba." I say guys, mbona mko hivyo? Mdogo wake huyu Diamond ameimba na Bi Khadija kitambo. Diamond Bi Khadija ni kama mama yake. Unakumbuka wimbo wanasema nawe wa Bi Khadija Kopa na Diamond? Hapo ndipo ambapo Zuchu alianza kumzoea Diamond kipindi afanya ngoma na mama yake. Kwa hiyo tutayafahamu mengi ambayo tulikuwa tuyajui yako behind. Kubwa zaidi ni wewe kuweza kukaa na YouTube channel yetu uzidi kufahamu mengi ambayo yanajiri katika safari ya Zuchu na mengi ambayo atakuwa akitueleza tutakuwa tukiyaona, hatosita kukuletea hapa kupitia YouTube channel yetu. Shukrani sana, endelea kutufuatilia.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.